Yes, karibu tena katika Mdope Ujuzi. So maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana ni kwa namna gani ambavyo unaweza kujisajili na mfumo wa Ajira Portal. So ni very simple, utaingia Google then uta search Ajira Portal, na machaguo ya kwanza kabisa itakayokuja ikiwa na address kwamba ya portal.ajira.go.tz. Katika kiunganishi ndipo ambapo utaingia, na ukifungua mara ya kwanza kabisa ukurasa huu utakuletea ni kuna vitu kama vinne hapa juu, kuna home, kuna vacancy, kuna login then register. So kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndo leo unaingia, hakikisha kwamba unaingia katika kitufe kilichoandikwa register. Hapa katika kitufe hiki ni mahususi kabisa kwa wewe kujisajili. Utabofya hicho kitufe na hatua ya kwanza utajaza email address kama ambavyo inaonekana hapo, anwani yako ya email au barua pepe. Utaweka password. Hii password utaicreate mpya, yani utaitengeneza password ambayo utakuwa unaitumia, na unashauriwa kutumia password strong ambayo inakuwa ina namba, herufi kubwa na ndogo, au na alama fulani fulani. Kwa mfano unaweza kuweka surname yako, vile vile ukaweka na ati, let's say mwaka wako wa kuzaliwa, ikawa ni strong kabisa password. Baada ya ku register hiyo account yako, let's say umeandaa hapo hiyo password, umeandaa hiyo password, alafu vile vile umeconfirm tena hiyo password, utaiandika kwa mara ya pili hapo, alafu utabofya hiyo register. Sasa ukishaibofya hiyo register, ilikwambia registration successful, kwamba umefanikiwa, na kuna link itatumwa kwenye email yako ambayo ukiingia kwenye email yako katika inbox utakiwa uconfirm hiyo email na utapata ukurasa wa kulogin kama ambavyo hapa inaonekana. So in our case, kama umesha jisajili utakuja katika huu ukurasa ambao utakutaka wewe uweze kulogin, na utalogin hapo kwa taarifa ambazo wewe unazo. So watu wengi wamekuwa na changamoto ya kulogin kwa sababu wamekuwa wakiattempt au wakitaka kujiregister wanasema kwamba hizo password zimekwisha kutumika, I mean hiyo email imekwisha kutumika na huwezi tena kufanyaje kuendelea na mchakato, au wengine wajaribu hapa kulogin mara kwa mara wanaishia kuambiwa account locked, na wakijaribu kurecover password mfumo unakuwa unawagomea. So hii inatokana na mtu kusahau password. Kwa kumbuka kusave password yako vizuri. Kutokea umpata hiyo changamoto, hakikisha kwamba unatafuta mawasiliano ya moja kwa moja ya hawa wanaohusika na huu mfumo wa Ajira Portal ili uweze kuwapigia na kufanya mawasiliano ya moja kwa moja, na haya mawasiliano utayapata katika ukurasa wa home, hususan katika kipengele hiki cha call center. Kuna namba hizi hapa zimetolewa, kwa maana kama unashindwa kurecover password, let's say umesahau password yako, inatakiwa na umejaribu ku forget kurecover password umeshindikana, jaribu kupiga namba hizo hapo kama ambavyo zinaonekana. Wanachukua muda mrefu, lakini wanaweza kukupokelea. So hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ya kujisajili na wale issue ambao wamesahau password kuweza kulogin katika mfumo. So ukishafanikiwa kujisajili na password yako unayo, utakachotakiwa kukifanya kabisa hapo ni kuingia katika huo mfumo. Sasa utaandika username then utaweka password. Baada ya hapo utabofya kitufe cha login. Ukifungua mfumo huu utakuletea ukurasa ambavyo wa home, na hapa juu inaandikwa profile completeness, yani upande wa juu kabisa itakuonyesha umekamilisha hii profile kwa kiwango gani. In our case hii ya leo, huyu amekamilisha mpaka hatua 89, na ni lazima ukidhi vigezo fulani fulani ili uweze kuweza kuapply. Vigezo hivyo ni vipi? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. So nakukumbusha tena, kama huja subscribe, tafadhali subscribe account yetu ili uweze kuendana moja kwa moja. So upande wako wa kulia juu hapa kuna vijitufe, kuna hivyo vistari ambapo huku kuna option nyingine zaidi. Kuna personal details ambazo hizi ni taarifa binafsi, vile vile kuna academic qualification.
Sahihi academic qualification au personal details, utaweka taarifa zako binafsi. In case of academic qualification, hapa unatakiwa uweke elimu yako. Muhimu sana kuzingatia hapa. Lazima ujaze elimu yako kuanzia let's say ni ordinary level, primary mpaka elimu yako ya juu kabisa. Na unatakiwa ujaze kwa makini kwa sababu ukijaza hapa huwezi ukaedit unless otherwise ukapiga simu wakakusaidia kufuta. Unaweza ukaedit lakini huwezi ukafuta ile academic qualification. Kwa mfano hapa unataka kufuta let's say level ya juu kabisa ya degree, ukaja edit, utaweza ukaedit ukachagua let's say ni masters ni wapi au ukachagua ni kozi gani, lakini huwezi ukaifuta kabisa hii qualification unless otherwise ukawapigia simu na wakakufanyia hivyo. So unapojaza katika kipengele cha academic qualification ni very important kwa makini na uweze kuendana nao vile inavyopaswa. So issue nyingine ni professional qualification. Kuna baadhi ya kazi zinahitaji professional qualification. Ni lazima uchague nchi ulionani, uchague chuo ulichosoma, vile vile unaweza ukachagua na course. Hizi professional qualification ni lazima uwe nazo. Kwa mfano watu wa afya mara nyingi sana wanakuwaga na hizi professional qualification. Mtu lazima anakuwa amekuwa verified na ile professional, tunaita ile body ya professional yake husika, au watu wa sheria wanakuwa wamekuwa tayari certified na wanapewa either leseni au certificate yote kuonyesha kwamba amekuwa certified. So watu wengi wengine haiwahusu sana walimu professional qualification, lakini ukija kwenye language proficiency hapo lazima uone utajaza lugha ambazo umeweza wewe kuzizungumza kwa makini. Kuongeza, utakuwa unabonya alama ya kuongeza hapo kulia juu, na moja kwa moja utapata hizo lugha ambazo unataka kuziongeza. Kwa mfano unachagua lugha au lugha nyingine, unaweza ukaindicate let's say ni Chinese, unaiongea labda fair, unaweza ukaisave. Kwa hiyo automatically ukija huku itakuonekana kwamba huyu mtu anafahamu nini, anafahamu hicho Kichinese. Let's say zote hizi kuongea ni fair, kusoma ni fair na kadhalika, then ukasave. So itakuja itaongezeka katika hizi language. Unaweza ukaadi vyovyote unavyotaka. Working experience ni sehemu ambayo ni muhimu sana. Working experience hii hapa ni very important, lazima ujaze wewe hizo qualification zako katika hiyo working experience. Ukija katika alama ya kuongeza, ni lazima ujaze taasisi uliokuwa unasoma, I mean uliokuwa unafanya kazi au kufundisha. Lazima uweke anwani ya hiyo taasisi, kazi yake, majukumu uliokuwa unafanya, jina la msimamizi, supervisor, unaweza kuweka mkuu wa shule au mkuu wa department, tarehe ulioanza, namba ya supervisor na anwani ya supervisor. Vile vile utaweka je, hiyo ni kazi yako ya sasa au la. Kama ni kazi yako ya sasa itakuwa yes, maana ni current. Kama no, basi utaindicate hapa chini kwamba umemaliza hiyo kazi kuifanya lini. Ukija katika kipengele kingine kinaitwa training and workshop. Actually training and workshop, watu huwa wanahudhuria training mbalimbali, hususan katika mambo fulani fulani. Na kesi ya ujamaa alihudhuria entrepreneurship skills and proposal writing katika chuo kikuu cha Dodoma. Kama kuna certificate utaongeza, au kama una nyingine utakuja katika hiyo plus hapo juu utaandika jina la course, maelezo, utaandika taasisi mwanzo mpaka mwisho. Vile vile utaweka attachment yako katika hii, haina mambo mengi. Issue nyingine pia nakuja computer literacy ambayo yenyewe inasema ujuzi wa kompyuta. Katika kitufe juu hapa cha plus au kuongeza, ukiongeza utachagua je, kuna option tu tatu, kuna Microsoft Excel, PowerPoint au Microsoft Word. Hizi zote zimebebwa kutoka kwenye ile Microsoft Office. Kwa hapo utajaza kama wewe ni fair, ni kidogo au ni kawaida, au wewe ni mtabe, ni professional, utaweka hiyo very very good. Kitu kingine cha kujaza ambacho ni very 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 important ni referees. Our referees ni lazima uwajaze mareferees watatu. Na option ya kujaza hao mareferees inayotakiwa vitu vyao ni vitu almost kama sita. Cha kwanza ni jina kamili la huyo mdhamini, utakuja taasisi, yupo taasisi gani, Utaweka namba yake ya simu. Vile vile utaweka title katika hiyo taasisi, yeye ni kama nani. Wengi tumezoea kuweka father nini, no, no, no. Usitumie sana watu personal au watu wa kifamilia katika mambo ya kikazi. Tumia mtu professional ambaye anakufahamu wewe vizuri katika issue za kiprofessional. Utaweka email address yake na anwani yake hiyo ambayo anapatikana. So very important, hakikisha unajaza vitu ambavyo ni valid, na hawa referees ni lazima watimie mareferees watatu ili uweze kutuma maombi yako. Other attachments, kuna cheti cha kuzaliwa vile vile na hizi ukija kwenye plus utaona kuna cheti cha kuzaliwa, kuna CV, kuna diploma affidavit kama ni ile ya kuapa au recommendation letter. Kama majina yako yamekosewa, lazima uweke ile cheti au ile barua ya kuapa, CV na kadhalika. Watu wengi walikuwa wanauliza kwamba cheti cha kuzaliwa katika mfumo huu tunaweka wapi? Basi tunakuja kuweka katika other attachments then plus, alafu unachagua kama una recommendation letter lazima uweke na vitu kama hivyo. Ishu ya mwisho kabisa ni declaration. Lazima ukubaliane kwamba wewe ulizojaza taarifa umejaza ukiwa na akili zako hizo timamu. So pia katika dashboard utaangalia umefika sasa asilimia ngapi za hayo maombi yako ambayo umeomba. Actually hapo inaonyesha asilimia 89 ambayo ni very friendly katika application. So tukijaribu kutuma maombi alafu tuka place apply, inakwambia kwamba error, you do not have 3 referees. Nakumbuka niambia kwamba referees ni very important. Kwa ukisahau point yoyote ile huku mbele itakusumbua, na hizi categories haziingiliani. Yani hata kama wewe ni umejaza taarifa zako za academic ni mwalimu, hakikisha utakuwa unaomba kwenye issue za walimu tu. Ndio maana pale kwenye academic qualification huwezi wewe mwenyewe ukafuta na kuweka zingine, ni mpaka wao wenyewe wakuwapigie simu wape sababu ya msingi. Sio tofauti na mifumo mingine, unaweza ukachange ukaweka ili mfumo ukubali, lakini this ni very strict. So for today maelezo yanakuwa mengi sana, lakini kama una swali individuals, tafadhali usisite kuja kuni inbox au kuachia comment below na hiyo namba simu hapo chini katika description. Na mwisho kabisa, ukiwa umeshatuma maombi yako, utakuja hapa katika my application, kazi zote ambazo umeomba zitatokea hapo, na barua ya maombi utaambatanisha pale. Baada ya kubofya apply, itakuja option ya kuweka barua, then to submit. Ukisha submit kwenye my application, utaona kazi zako zote ambazo wewe umeziomba. So shout out until next time. Maelezo yamekuwa mengi sana.